Nimepitia miradi mingi ambayo inasimamiwa na wenzetu wa MUST. Tumekwenda Songwe, tumekwenda Singida, tumekwenda Kilimanjaro, leo tuko hapa Mirembe. Miradi yao yote inasuasua, lakini kwenye mradi wa Songwe walidanganya na tuliwauliza wakadanganya site, tukawaita Mbeya ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na wakaendelea kudanganya. Tulipokuja kukaa wizarani, walikiri makosa yao kwa maandishi na kukiri kwamba walikuwa wanamsingizia mshauri elekezi makosa ambayo sio ya mshauri elekezi, na ndipo nilipowaelekeza wakiri makosa yao kwa maandishi. Kwa hiyo MUST kimsingi ni tatizo sugu. Mimi agizo langu tu namwelekeza katibu mkuu ndani ya wiki 2 ifanyike tathmini ya kina ya miradi yote inayosimamiwa na MUST, tathmini ya kina na kuleta ushauri utakaozingatia sheria na taratibu ili kuona ni namna gani tunaweza tukadili na swala hili la MUST. Na kama MUST atakuwa ameonekana ameisababishia serikali hasara, tusiishie kwenye utaratibu wetu wa siku zote wa kusema tuna terminate mkataba, sijui analipa 10%. Hapana. Pamoja na yote, lakini haya mambo vile vile ni kuhujumu uchumi. Tuone ni kwa namna gani tunaweza tukadili nayo kisheria individually, kwa sababu hata kama ni taasisi ya kiserikali, kuna maafisa wa serikali waliopewa kufanya kazi hiyo na wameapa kuitekeleza na wakasaini kwamba wataitekeleza. Sasa kama wewe ni mtumishi wa serikali, ni afisa wa serikali, ni taasisi ya serikali, serikali ikawaamini ikawapa kazi yake, alafu nyie mnakwenda kuhujumu, maana yake kuna taratibu za kiutumishi, lakini kuna taratibu za kisheria na za kimahakama kudili na individuals wanaosimamia. La sivyo, tusipofanya hivyo, maana yake ili tatizo sugu. Maana yake wakati mwingine unaweza ukadhani tatizo ni MUST, lakini inawezekana tatizo ni pande zote mbili, kwa sababu tunaotaka vile vile, kwa nini kila mradi utamkuta MUST? Kila mradi utamkuta MUST. Na tukienda site tunapewa sababu nyepesi nyepesi. Na wale ambao wako site kwa ajili ya kusimamia hilo, kwa nini hawachukui hatua? Na kwa nini kila mradi ni MUST? Sisi tunachokisema uchunguzi wa kina ifanyike, lakini tutaiomba nayo TAKUKURU watusaidie. Nikitoka hapa tutaiomba nayo TAKUKURU itusaidie kuona ukweli ulioko kwenye eneo husika, kuangalia pande zote mbili. Kwa hiyo kimsingi MUST wanatuchezea. Sawa rafiki yangu, na tutakabidhi barua yenu ya kuomba msamaha TAKUKURU na kwingine ili tusitaniane. Sawa jamaa wangu? Mimi siwezi kuwahukumu, ngoja ichunguzwe kitaalam zaidi kwa kushingatia haki zote na kufuata taratibu zote, lakini kwa hisia zangu kuna shida sana. Leo ni mwezi wa 5 tunakwenda na miradi ilitakiwa ishe mwezi wa 6. Alafu mmepewa toka mwezi wa 12 mmesaini contract ya kufanya kazi toka mwezi wa 12. Na sikujua hata kama na hapa mmepewa. Mimi nimekwenda Songwe, nimekwenda Singida, nimekwenda Kilimanjaro, nilionyesha kwamba na wasiwasi na kazi inayofanyika na MUST. Mpaka leo tena mmeongezewa mradi mwingine. Lakini katibu mkuu vile vile ule utaratibu ni tunataka tujue ni utaratibu gani ulitumika kila mahali, ni MUST ndiye amepewa mpaka sasa tunafikia kwenye hatua.